Naitwa Awumsuri Joram Masuki, ndiye rais wa Rotary Club ya Mwika kwa mwaka huu 2020 na 2023. Na karibia kumalizia muda wangu mwezi wa 6 huu tarehe 30. Tuko hapa leo tumekabidhi choo hiki ambacho Rotary Club ya Mwika imekiandaa ikishirikiana na Rotary Club ya Chiko na ya Moshi kwa ajili ya kusaidia wananchi wa hapa Mwika. Hapa tulipoweka choo hiki ni eneo la stendi. Magari kutoka yanaenda mkoani, yanaenda Dar es Salaam, yanaenda Singida, yanaenda Dodoma, yanapitia hapa, wanasimama hapa wakisubiri magari. Kwa hiyo wengine walikuwa wanatafuta mahali pa kujisitiri lakini hawakupata. Kwa hiyo tuliona eneo hili lina hitaji kubwa sana la hili kichoo cha umma, public toilet. Kwa hiyo tunaona baada ya kukiweka hivi kitawafaa sana. Watu hawataenda tena kwenye uchochoro huko kujificha au wakapata shida, lakini watatumia choo hiki. Na pia eneo hili hapa kuna soko kubwa sana na linaitwa soko la kimataifa la Mwika. Sijui kama unafahamu mtangazaji. Ni soko kubwa sana la kimataifa hili ambalo watu kutoka Kenya wanakuja hapa, kutoka mikoani wanakuja hapa kununua ndizi na maparachichi na bidhaa nyingine nyingi sana hapa sokoni. Kwa hiyo wanapoenda kwenye biashara zao wanaweza kutumia choo hiki kwa kutunza afya zao vizuri. Na pia kuzunguka hapa pembeni kuna mgahawa, kuna migahawa mingi sana. Unajua mgahawa kazi yao ni kulisha. Mtu akishakula anahitaji pia kupunguza. Kwa hiyo atapata na sehemu ya kujistiri hapa. Kwa hiyo tunavyoona ni chombo kizuri sana kwa jamii hapa Mwika, na hapa tulipoweka ni center nzuri sana ambayo itahudumia watu wengi sana.
Naitwa Samuel Shao, diwani wa kata ya Mwika Kaskazini. Leo ni siku ya furaha kwa sababu tunawashukuru ndugu zetu wa Rotary ya Mwika pamoja na wale wa Chiko ya Moshi na Moshi kwa jinsi ambavyo wameweza kutufadhili na kuweza kujenga choo hiki ambacho ni cha jamii, kwani kitakuwa na manufaa sana kwa wanamwika, hasa ikizingatiwa kwamba eneo hili lina makutano kati ya barabara inaenda Rombo na inashuka Himo na inaenda soko la Mwika, na hapa ndio eneo ambalo lina wafanyabiashara wengi sana. Sasa kutokana na kwamba maeneo haya ni ya kibiashara na asilimia kubwa kwa maeneo mengi hapa kuna maeneo ya watu ya kuishi, wananchi walikuwa wanapata shida sana, hususan wafanyabiashara au wasafiri kupata choo pindi wanapofika katika eneo hili. Walikuwa wanaingia kwenye mashamba ya watu, wanajisaidia sehemu yoyote. Kwa hiyo ukipita kwenye eneo hili la Mwika unakuta kila mahali pana harufu za mikojo. Lakini nafikiri kwamba Rotary waliona hili jambo wakaamua kujenga hiki choo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba choo hiki kitakuwa na manufaa kwa sababu jambo la kwanza kitasaidia swala zima la usafi wa mazingira, utunzaji wa mazingira, kwa sababu hakutakuwa tena na watu kwenda kwenye maeneo ya migomba na nyumba za watu kujisaidia barabarani.
Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Maring'a. Kijiji cha Maring'a kina wakazi 326 au na zaidi. Kikubwa tumefurahiwa sana na huduma hii ya kupewa choo ndani ya kijiji, choo ambacho kinahudumu jamii nzima ya Mwika Kaskazini. Na choo hiki tumenufaika nacho baada ya kuipokea kwa furaha, kwa sababu nako kuna maeneo ya stendi, lakini pia wananchi ambao wamezunguka eneo hili ni wengi, lakini pia kiafya tumenufaika sana kiafya kwa sababu choo ni afya kwa binadamu.
Kwa nafasi hii tena ya kueleza miradi ambayo Mwika Club imefanya. Kuna baadhi ya miradi ambayo tumeshirikiana na Rotary Club ya Chiko, Moshi na Mwika. Hizo klabu mara nyingi tumefanya miradi nao. Katika mmoja wapo wa tayari mwenyekiti ameshautaja, kipindi cha corona tuliona ni namna gani watu wanapata shida. Tukapeleka elimu kupitia makanisa na misikiti. Kwanza nipende kusema kwamba Rotary haina dini maalum, haina siasa, haiko mahali fulani, iko kwa ajili ya jamii nzima. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe chama fulani cha siasa, uwe chama kingine cha siasa, sisi hiyo hatupo, tunahudumia wote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa hilo alilosema la ndoo mbili na sanitizer na nini, ilikuwa ni kipindi cha kile COVID. Kwa hiyo tulienda misikitini, tukaenda na makanisani. Tushukuru kwamba tulipata ushirikiano kati ya Waislamu pamoja na Wakristo. Tumefanya vile vile katika elimu, kompyuta mashuleni. Tunaweza kujua kwamba kama Maring'a chini kuna mradi wa kompyuta tulifanya Nganyeni tulifanya, Kirosha tulifanya na Mwika hapa senta tulifanya. Hiyo ni mradi wa kompyuta. Kuna maji mashuleni, mkipita mtaona matenki ya maji tena yameandikwa kwa klabu ya Chiko. Sio kama hili hapa, sio hili. Kwenye mashule kumewekwa matenki ya maji, kumewekwa na bomba za kunawia watoto wanapotoka kujisaidia pale. Mliotembelea hizi shule za Mwika kaskazini na kusini, mtaona hayo mambo.
Asante Mheshimiwa Diwani, Rais wetu wa Rotary Club, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji na wengine wote. Kwanza tunashukuru sana kwa kuwepo hapa kwa siku ya leo tukiwa na afya njema kabisa. Yaani hilo ni jambo la kumshukuru. Pili, tunafurahi kwa mwito wenu. Yaani mnajua mmeitikia eh? Kuna sehemu nyingine tukienda yani mpaka upate watu hivi ni shughuli. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Na kutokana na hayo inaonekana kwamba aliyosema Mheshimiwa Diwani, aliyosema Rais, mambo yatakuwa safi huko tunakokwenda. Kwa hiyo tunajua kwamba choo hiki tukija baada ya muda mfupi kitakuwa bado ni kizuri, ni kisafi kama tunavyofanya kwenye miradi yetu mingine. Tumekabidhi vile nani vya miguu vile, nadhani wengi mnavifahamu. Kuna Mkolole, wapi, maeneo mengi. Lakini vyote mwisho wa siku tunakabidhi nani? Tunakabidhi mwenyekiti wa kijiji kazi. Mama Samia anasema kazi iendelee. Kwa hiyo kazi inaendelea. Kwa hiyo mwisho ninachotaka kusema ni kwamba mara nyingi wanasema nyuki huwa anafuata nini? Anafuata ua bwana.
Ua. Pata ua.
Kwa hiyo nyuki huwa anafuata nini? Ina maana kwenye mwitikio na kwenye ushirikiano na sisi tutakuwepo. Kama hamna ushirikiano, hamna mwitikio, basi na sisi tunarudi nyuma. Kwa hiyo kila mahali ushirikiano ni muhimu. Asante sana.